To seek justice in one of the most gut-wrenching cases to reach this courtroom. To be precise, on the 18th of January 2025, Your Honor, Brian Odhiambo, a man then full of life, vibrant, looking forward to the next day, was violently assaulted and abducted in broad daylight. Your Honor, by broad daylight we mean about 10:00 hours in the morning, between that time and 12 noon. For a fact, that was broad daylight. To this day, in fact, to this very hour, Your Honor, his whereabouts remain unknown. I am not being speculative. This is not a mere speculation. His own mother, the very woman who gave Brian life, watched in horror and disbelief as her own son was brutalized and taken by men in uniform. Your Honor, not just any uniform, the official uniform of Kenya Wildlife Service. And those men, six of them, those men, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Those accused men stand before you. Your Honor, not as protectors of law and order, but as its most brutal violators. Your Honor, in this case, what's more appalling, what's more astonishing, what's more disheartening is the response of the institution they served. Your Honor, instead of standing with the victims, and instead of aiding the search for Brian, Kenya Wildlife Service has chosen to shield the accused. In the entirety of the investigations and up to this point, including the applications that had been made before you, Kenya Wildlife Service has not only remained silent, it has sent its finest, finest of legal minds to defend the very men suspected of this heinous crime. I repeat, finest, Because I understand they are at the top, the rank at KWS legal department. Your Honor, this is not cooperation. It is obstruction. It is betrayal. KWS has shown with disturbing clarity that it would rather preserve its image, as was earlier submitted by counsel, than uncover the truth. It would rather protect uniforms than protect lives. Your Honor, what does that say to the grieving mother? What does that say to Kenyans watching from across this nation? This case is not just about 6 accused officers. It's about a system gone rogue. It's about the perversion of power and the deliberate denial of justice. Your Honor, as the prosecution that has gone ahead of me indicated through Able Counsel Smith, we will lay before you testimony. Glad that 10 witnesses will be lined up. The mother to Brian will testify. His wife will testify. His brother will testify. And others will come and testify. We will place before you the evidence and we will reveal a pattern of abuse, a pattern of evasion, and a pattern of silence. Your Honor, we plead with this court not to just listen with its legal mind. We'll also ask the court to apply its human heart to this case. Your Honor, our view is the justice must be done. Not tomorrow, not one day, but now. Because for the family, for us representing them, and indeed for everyone else concerned for the life of Brian, justice delayed in this case is not justice denied. It will be justice buried. We pray that this court will be a place where truth will find a voice and the power, raw power, will find its limits. Your Honor, we also pray that when Brian Odhiambo's name is mentioned, it not be mentioned just as a mystery or a statistic, but as a son of this great country, Kenya, who deserves to be found, to be heard, and to be vindicated. On that basis, Your Honor, on behalf of the victims, we're ready to proceed with this trial. I humbly submit.
Pamoja na bibie Brian Odhiambo, nitatoa taarifa fupi kushinda ya ndugu yangu Bwana Abuya Mugendi, na nitaanza hivi mheshimiwa. Mwaka wa 2024, mwaka jana, Wakenya wengi walipotea. Lawama imeelekezwa mheshimiwa kwa idara Usalama ya Kenya. Mwaka wa 2025, lawama hii ya kutekwa nyara kwa Wakenya wengi, hata wakati mwingine idadi ya wale ambao wametekwa nyara haijulikani. Mheshimiwa, kesi hii hivyo basi sio kesi ya kawaida. Kesi hii ni majaribio ya idara ya mahakama kama italinda katiba, kama italinda haki za binadamu, kama italinda demokrasia chini ya kipengele cha 10 katiba ya Kenya. Shirika la mawakili pamoja na bibie Brian Odhiambo ambaye hatujui kama ni mwenda zake ama amefichwa mahali ni yafuatayo. Swali tata la kwanza, mheshimiwa, ni hili. Je, idara ya usalama Kenya, shirika la kulinda wanyamapori yani KWS, inafanya kazi chini ya kipengele cha 238 ya katiba ya Kenya ama iko juu ya katiba ya Kenya? Swali la pili, mheshimiwa, je, idara ya kulinda wanyamapori, idara ambayo inatoa mshahara kutoka kwa walipa ushuru yani wa Kenya, wana jukumu la kuteka nyara na kuangamiza Wakenya, yani wale ambao wanalipa ushuru? Tutatarajia kwamba mahakama hii ndani ya hii kesi itaweza kujibu hilo swala. Swala la tatu, mheshimiwa, je, Brian Odhiambo na Wakenya wengine walio hapa wana haki ya kuishi na kufurahia maisha kama binadamu wengine? Swali la nne, mheshimiwa, tunaomba mahakama hili lijibu swali kwa niaba ya Wakenya kama Brian Odhiambo na Wakenya wengine wanalindwa na katiba ya sheria ya Kenya dhidi ya kutekwa nyara, kudhulumiwa na hata kuuawa na silaha hatari iliyonunuliwa na pesa za ushuru. Na mwisho, mheshimiwa, kwa sababu hatutaki kuchukua muda mrefu, swali la tano, swali tata Ambalo tunatumai kwamba mashahidi ambao wametajwa tayari watakuwa wanatoa ushahidi na mahakama itakuwa inatoa uamuzi ni hii. Je, nani atakayemfuata Brian Odhiambo kwa kutekwa nyara na idara za usalama? Asante mheshimiwa, hayo ndio tunasema kwa niaba ya shirika la mawakili na bibi yake Brian Odhiambo.